It's another Monday. What's up, beautiful people? We're beginning a new week, fresh start with our Man Crush Monday for the week kutoka Wasafi TV, and this goes to IdrisSultan.
Wanawake wa 2018, they will never never trust you. Najiuliza hata manabii zamani, nani yule? Yona alipotea siku 3, akarudi kwa mpenzi wake akamwambia nilikuwa niko kwenye tumbo la samaki. Tumbo la samaki? Mchukue Yona, mpe mwanamke 2018. Alafu amwambie nilikuwa kwenye tumbo la samaki. Samaki?
IdrisSultan is a Tanzanian actor, comedian, radio personality, photographer, born in January mwaka 1993 in Arusha, Tanzania, na amezaliwa kwenye familia ya watoto wawili. Ni kijana mdogo who has been kwenye entertainment industry, lakini alifanikiwa kupata umaarufu mkubwa baada ya kushinda kwenye Big Brother Africa Hot Shots mwaka 2014.
The winner of Big Brother Hot Shots is Idris, ladies and gentlemen. Okay. All right. Okay. Hold on for a second.
Ni miongoni mwa wachekeshaji wenye fan base kubwa Tanzania and East Africa. Hata mwaka jana alifanikiwa kuhost tour yake kubwa ya Comedy Sex Tour in Dar es Salaam.
Ulimcharanga akiwa na miaka mingapi?
Ah, bado yani yuko tofauti.
Mtoto hujamcharanga bado?
Bado mdogo.
Wewe mimi nikatwa mdogo kabisa.
Nisikize nikwambie. Jinsi nimesikia umekata ukiwa uko form 4.
Hamna, sio kweli bwana wewe.
Ah, habari za mwanamke wako alitupa habari. Ule wa zamani.
Kwani mimi nilimhadithia?
Alikuona.
Not only that, kupitia stand-up comedy, Idris amefanikiwa kuzunguka sehemu mbalimbali bila kusahau Kenya ambapo show yake sold out mwaka jana. We are looking forward kuzidi kuona maajabu kutoka kwake, not to mention mafanikio yake ya kufanya kazi na madirector plus waigizaji kutoka Hollywood kwenye his upcoming project. Idris ni miongoni pia mwa wachekeshaji maarufu zaidi mitandaoni kutokana na comedies anazotengeneza kupitia matukio mbalimbali. But also he owns an online show comedy maarufu kama Sio Habari ambayo huwa inaachiwa kwa episodes and seasons on YouTube.
Ndugu yangu mtaani kumekuwa kuna maneno mengi sana yakiendelea, ikiwemo kwamba tembeeni na helmet kwa sababu hatujui muda wowote kuanzia sasa ule mpira wa mahadhi unaweza ukashuka na ukaja ukakushukia wewe. Sasa na sisi katika harakati zetu za kufanya upelelezi wa kiintelijensia tumeamua kutumia kifaa kimoja kizito sana cha gharama ya juu sana, kinachoitwa GPS Hotspot Tethering Internet Connection Bundle Hotspot Tentiosis Roadblock Popcorn Machine. Hichi kifaa tumeweza kutrack mpira mpaka sasa inasemekana upo Uganda.
And at a very young age, Idris amefanikiwa kuongeza and probably even change baadhi ya vitu kwenye industry ya comedy kabisa. Kuna wanaohisi it's the age thing, labda ndo sababu inayowarudisha nyuma, but as for Idris, that wasn't the case. Baada ya kufanya kazi za photograph kwa muda mrefu pale IV Studios, aliamua kuacha na kufuata dreams zake, and here he is. Let Idris be a motivation kwa vijana wadogo mtaani wenye ndoto ya kuja kuwa watu fulani na hawajui pa kuanzia. You could start anywhere. But as for Idris, we do appreciate mchango wake mkubwa kwenye entertainment industry, especially kwenye upande wa comedy, and obviously tunasubiri mengi zaidi kutoka kwake. And that's our Man Crush Monday for the week. Thank you for your time and keep watching Wasafi TV.
Shemeji, tulikuwa kweli tumemteka siku 5.
Jambazi, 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 mliniteka siku 7 jambazi. Hizo siku 2 nitamwambia nilikuwa wapi mimi? Jambazi. Siku 2 kulikuwa hamna hata mechi ya mpira jambazi. Jambazi. Oh, umeniua. Jambazi, jambazi, siku ya 7 jambazi, si ndio mlikuja mkatuambia wakuolewa wakae huku, wakuuliwa wakae huku. Hamkuniua. Mliniua jambazi. Baby. Waliniua baby.